Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alna minan nasihin wa afhamna min ulumi alulama'i arrasikhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tudkhilna biha jannatika al-aliyya, wa ala alihi wa sahbihi khususan al-muhajira wa taifatu al-ansariya, amma ba'd. Faya ayuha almustami'una alkiram, usikum wa nafsi bittaqwa Allahi jalla jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama leo tupo katika chaneli yenu mzuri Msewa Online TV, thamani ya Uislamu, na leo tupo katika kunasihiana, kupeana darsa fupi ambazo zitakazoweza kutusababishia tukawa ni waja wema, lakini si waja wema tu, bali ni watu wenye kufuata kanuni na sheria pasina kuvunja taratibu za kinchi. Ndugu zangu, katika mada ambayo nitakayofikisha siku ya leo itahusiana na masuala ya malezi ya nafsi. Malezi ya nafsi. Jamii yetu inaharibika ni katika njia ya kusahau nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani katika Suratul Hashri, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, yenyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi nini imetanguliza kesho. Maana ya kutanguliza kesho, utakutana vipi na Mola wako? Iangalie nafsi yako inafanya nini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu anasema kwenye hiyo hiyo sura, wala takunu kalladhina nasullah, na wala usio kama wale ambao waliomsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayezungumzia ni nafsi. Sasa nafsi imegawanyika. Jiangalie sasa wewe, nafsi yako inaendana na Allah Subhanahu wa Ta'ala amla? Lakini pia ukiangalia katika masala ya nafsi, unaweza ukawa ni baba wa familia. Je, unaikataza nafsi yako wewe pamoja na watoto wako katika masuala ya maasi ya Rahman? Lazima hili ujiulize. Na kama haiendani hivyo, Mungu sisi anatutaka, anasema kwa kutuita kabisa katika Suratu Tahrim, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mnamwamini Mwenyezi Mungu hamjapatapo kumuona, lakini mnayakini katika nafsi yenu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na watu wenu, familia yenu, familia zenu, naran, kutokana na moto. Ndugu zangu, lazima tuwalee watoto wetu, pia tuzilee nafsi zetu Katika masala zima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huo moto wenyewe, waquduha nnas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe, ni watu na mawe. Wanawekwa watu mle, ndio wanakokewa, ndo kuni. Mawe yanawekwa mle, yanapamba moto, tunaunguzwa sisi. Kwa hiyo tukiziokoa nafsi zetu kutokana na moto, basi tutakuwa ni waja wema. Lakini pia tukiwaacha watoto zetu tukatengeneza malezi ambayo sio mazuri, tafsiri yake tutakuwa ni wenye kuangamia. Cha msingi tuziokoe nafsi zetu na familia zetu kutokana na moto. Kwa haya machache tuondoke na faida hiyo ambayo tumekuleteni, muondoke nayo na muweze kufaidika leo duniani na kesho akhera. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.